Haya, mpe kisemeo aseme kuna changamoto gani.
Mi kwa jina naitwa Tegemea Maenge, mkazi wa Iwawa. Shida yetu ambayo tunayo hapa, kwanza nashukuru kwa ujio wako. Shida tulio nayo hapa ambayo ni kubwa mama, ukitutatulia hiyo kwa kweli tunashukuru.
Ndio.
Shida yetu ni barabara ya kutoka Makete kwenda Mbeya.
Sawa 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 sawa.
Mambo mengine yote umetufanyia, tumeona hospitali, tumeona barabara, tumeona soko la Njombe. Kwa kweli hii barabara ni changamoto. Hivi saizi hapa mawingu yakishuka hapa tu tunaanza kwenda Njombe badala ya kwenda Mbeya. Tunaomba tafadhali, yaani uzio umenizuia hapa, ningepiga magoti. Utusaidie barabara ya Mbeya, yaani ni tatizo.
Haya, nimekuelewa, nimekuelewa.
Nashukuru mama.
Waziri wa Ujenzi, hebu wajibu hilo. Sema tuna hatua gani za barabara hiyo.
Mheshimiwa Rais, Makete oye!
Mpandishe wamuone.
Makete oye! Makete oye! Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kunipa heshima hii kuwasalimia ndugu zangu wa Makete. Ndugu zangu, mimi niliosimama mbele yenu ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, serikali yako inafahamu sana wananchi hawa wa Makete mahitaji yao makubwa yanatumia kutoka mkoa wa Mbeya. Na kwa kulifahamu hilo, Mheshimiwa Rais, ulinielekeza kwamba lazima tuishughulikie barabara hii ya kutoka Njombe Makete Kikondo Isonje yenye urefu wa kilomita 203.6. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoripoti kwamba sasa mkandarasi tumeshampata kwa ajili ya kazi hiyo, na mkandarasi ataanza kujenga kipande cha kutoka Kitulo mpaka Inuho chenye urefu wa kilomita 36.3. Mheshimiwa Rais, tumechagua kipande hichi kwa sababu barabara hiyo kwenye sehemu ile ni kikorofi sana na ikinyesha mvua hakipitiki. Na mkandarasi ataanza kazi hiyo mwezi Septemba, yaani mwezi unaokuja mwaka huu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, vipande vinavyofuata tutaweka mkandarasi kuanzia hapa, wakutane na mkandarasi wa kule, ili barabara hii sasa iweze kuwekewa lami 100%. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asanteni sana.
Makete oye! Haya, huo ndio usikivu wa serikali yenu. Tunajua shida zenu, tunajua wananchi mnakumbwa na changamoto zipi. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa, tunakwenda barabara kuelekea Mbeya. Tutakwenda vipande vipande kama alivyosema waziri. Tunaanza kipande cha Kitulo, alafu vipande vilivyobaki tutaweka wakandarasi jinsi hali inavyoruhusu mpaka tutafika Mbeya. Lakini nirudie tena, ujenzi wa barabara hizi ni gharama kubwa. Kwa hiyo mtupe muda, tutakwenda vipande vipande, mtupe muda mpaka tumalize. Lakini tukifika 2025 angalau kipande cha Kitulo na kipande kingine vitakuwa viko kwenye hali nzuri. Asanteni sana. Ehe, baba wa CCM hapa, huyo hapa. Akina mama hakuna anayetaka kusema? Aje mmoja huku mbele.
Sante Mheshimiwa Rais kutujia katika wilaya yetu ya Makete, ni kushukuru. Na nina jambo moja ambalo wananchi ninakotoka wana lalamiko la kilimo kwa maana ya pembejeo.
Pembejeo wananiuliza mimi ni naitwa kwanza, ni sikujitaja, naitwa Tofilo Emmanuel Nyambo. Pembejeo mimi ni katibu wa tawi Ngoje Matamba kule. Sasa ninapofanya vikao, swala kubwa ninalopata tabu ni mbolea. Ni mbolea, wanasema wewe unatuhitaji, unatuita kwenye vikao, unatuzungumzia mambo mengine, lakini swala la mbolea unatuwekeje? Mama Rais, naomba hilo unisaidie kwa watu wananihoji hayo.
Nimekuelewa baba. Haya, nimekuelewa. Waziri wa mbolea, karibu. Yule mama anayetaka kusema sogea. Yuko wapi? Ah, haya. Ngoja tujibu alafu tutakupa.
Makete oye! Nyosha mkono kama unamuelewa mama. Mheshimiwa Rais, mwaka jana nilipita hapa nikiwa na Mheshimiwa Sanga. Mimi kwa niaba ya wana Makete na wakulima huku tunakushukuru sana kwa sababu sisi tunalima viazi sana hapa, na hii ufunguaji wa hii barabara ya kwenda Kitulo itakuwa limetatuliwa tatizo kubwa sana la viazi vya Makete ambavyo vimekuwa vikihangaika kwenda sokoni na vikisumbuliwa na tatizo kubwa la rumbesa. Mheshimiwa Rais, hapa wanalima sana, wanalima ngano, wanalima mahindi, wanalima viazi na mazao mengine. Tatizo la mbolea mwaka jana tulivyofanya ziara, wananchi walilia. Nataka niwaambie wananchi wa Makete na Watanzania wote, kilio chenu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisikia. Na jana tulivyokuwa kwenye sherehe za Nane Nane, serikali imezindua mfumo wa utoaji wa ruzuku ya mbolea, na hapa wakala wenu mkubwa anaitwa Mtewele ambaye yuko Njombe, yuko Makambako, na hapa fungua bei elekezi ya serikali ya kununua mbolea imetangazwa jana kwenye Nane Nane, na bei hii itaanza tarehe 15 mwezi wa 8 ili tuende shambani. Mbolea ya kupandia ya DAP ambayo tulikuwa tunanunua 120,000, 130,000, 140,000, si ndio? Kuanzia tarehe 15 itakuwa shilingi 70,000. Mbolea ya kukuzia hiyo 70,000 ingine inalipwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Haya, tusikie, tusikie, tusikie. Tusikie, tusikie.
Bei ya mbolea ya kukuzia ya urea ambayo tumekuwa tukiinunua 120,000, 130,000, 110,000, sasa hivi itakuwa shilingi 70,000 kuanzia tarehe 15. Mbolea ya kani ambayo tumekuwa tukiinunua 108,000, 110,000 itakuwa shilingi 50,000 kwa shilingi 60,000 kuanzia tarehe 15.
Mheshimiwa Waziri, rudia, umetaja bei mbili hapo.
Itakuwa mbolea ya kani itakuwa shilingi 60,000 kuanzia tarehe 15. Mbolea ya SA itakuwa shilingi 50,000 kuanzia tarehe 15. Na mbolea za kupandia zote, NPK zote, kwa maana zile Yara, Mila na zingine zote zinazofanana nazo ambazo tumekuwa tukinunua 120,000, 130,000, zitakuwa shilingi 70,000 kuanzia tarehe 15. Nataka nitumie nafasi hii kuyaambia makampuni na mawakala wote wa pembejeo wakumbuke kwamba anayetoa leseni ya kuuza mbolea na pembejeo ni TFRA ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, TPRA ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Ambaye ataenda kinyume na mwongozo, hatutosita kumfutia leseni na kufunga biashara yake.
La tatu, wakulima wote tunatakiwa tukasajiliwe. Serikali imeshaandaa vitabu vya kusajili na vimeletwa mikoani, vimeletwa wilayani na vimeletwa katika halmashauri. Nendeni kwenye ofisi za serikali za vijiji, mtasajiliwa kwenye daftari la wakulima. Ukifika unatoa taarifa ya jina lako, kitambulisho chako cha NIDA kama unacho, ama namba yako ya simu, ukubwa wa shamba na taarifa za mazao unayolima. Baada ya hapo, mfumo utakupa namba yako ya siri. Utakuwa unaitumia namba yako ya siri hiyo kwenda dukani. Ukifika dukani, muuza duka atakuuliza kwamba umesajiliwa. Wewe kama hujasajiliwa, kuanzia tarehe 15 pembeni ya maduka ya mawakala watakuwepo watu wanaofanya kazi ya usajili. Utasajiliwa na itachukuliwa alama ya kidole gumba. Kwa nini tunafanya hivi? Mfumo tulioweka zamani, waliofaidika na ruzuku ni wajanja wa katikati na ni matajiri. Kwa hiyo kinachofanyika, kwa nini tunachukua hizi taarifa? Ukinunua mfuko mmoja dukani kwa kutumia jina lako na namba yako, sisi kule wizarani tunaona kwenye mfumo mfuko mmoja umenunuliwa Makete. Nikitaka kukufuatilia na kupigia simu kutoka Dodoma na kuambia nimeona umenunua kwa Mtewele, umenunua mifuko mingapi wewe? Ili siku ya pili tuweze sisi kama serikali kulipa hizo fedha za ruzuku. Niwatake makampuni yote, mawakala, sasa hivi mkitaka kuchukua hela za M-Pesa, si unaenda dukani, ukifika unakuta M-Pesa, unakuta Tigo Pesa, unakuta Airtel Money, si ndio? Kwa hiyo makampuni yote, mambo ya kusema mimi na wakala mmoja tu Makete, hiyo biashara tumewaambia haipo na tumetoa wiki moja. Muuza duka yoyote anayetaka kuuza mbolea ajisajili, atapewa namba ya uwakala kama tunavyowapa uwakala wa simu na kutoa fedha. Kwa hiyo dukani mtakuta mbolea za ETG, kwenye duka utakuta mbolea ya Yara, utakuta mbolea ya OCP. Wewe unachotakiwa muuzaji ni kujisajili kupitia TFRA ili upate namba yako ya uwakala. Niwaombe wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi, kuanzia tarehe 15 unatia timu kwenye duka, unamuuliza umejisajili, hana mzazi funga duka. Lazima tuelewane, muda wa kuwanyonya wakulima umekwisha. Nawashukuru sana.
Nakushukuru waziri, asante sana. Haya, tumalize na mama hapo. Mama maliza. Kama yalishasemwa basi sawa, kama hayajasemwa jipya tunakusikiliza.
Asante. Kwanza mheshimiwa, nikupe pole na safari. Mimi kwa majina ninaitwa Mele Kimbone Mahenge, ninatoka kata ya Isapulano.
Ndio. Ndio.
Ombi langu lingine wameshanichukua la mbolea, sisi ni wakulima mama, tunashukuru. La pili ni vyombo vya ujenzi, mfano bati zina gharama, simenti na gharama.
Asante.
Cha tatu mafuta ya kupikia, sisi ni akina mama, sabuni na gharama. Tunaomba msaada wako mama. Asante, nawasilisha.
Asante sana, asante sana. Waziri wa biashara upo? Haya, mafuta ya kula yana gharama, sabuni ina gharama. Hebu tuambie, vifaa vya ujenzi vina gharama, lakini nadhani baada ya barabara hii na tukifika Mbeya vitapungua. Vitapungua sana.
Makete oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa fursa hii ili niseme kuhusu bei ya bidhaa. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kipindi cha hapa nyuma bei ya bidhaa zilizosemwa ilikuwa juu sana. Tukianzia na bei ya mafuta ya kula kama alivyosema mama yangu pale, ilikuwa juu. Tuliweza kununua mafuta lita moja hadi shilingi 8,000 mpaka 12,000. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako ulielekeza katika bidhaa ambayo ungependa bei yake ishuke ilikuwa ni bei ya mafuta ya kula. Na kilichofanyika Mheshimiwa Rais, ulielekeza tuondoe 18% ya kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta yote ya kula yanayozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, jana tulipofika nimeweza kupita kwenye maduka mbalimbali hapa Makete tu kwa sababu tumefika asubuhi ndio sijapita, lakini pale Njombe mjini sasa hivi lita moja ya mafuta ni shilingi 4,500 mpaka shilingi 6,000. Mheshimiwa Rais, hii ni kupitia maelekezo yako baada ya kuondoa ile shilingi 1,800 iliyokuwa inaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naamini na kama ulivyosema kwa barabara hii ambayo imetengenezwa iko vizuri na bei ya usafirishaji itashuka, na hivyo bei ya bidhaa hii ya mafuta pamoja na bei ya saruji itashuka. Mheshimiwa Rais, unafahamu pia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 tulinunua saruji kwa bei ya juu sana, na hiyo nayo kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tumefanya kazi kubwa ndani ya wizara kwa maelekezo yako, na sasa saruji hapa Njombe ambayo ni ile inayotumika ya viwango vya 32.5 bei yake imeshuka kutoka 18,000 mpaka shilingi 16,000. Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo yako, na hiyo yote tunatambua changamoto ya usafirishaji imekwenda juu kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya dizeli na petroli, lakini kwa maelekezo yako bado tulikaa na wawekezaji kwenye uzalishaji wa saruji na bei imeshuka sasa ni 16,500 pale Njombe mjini. Kwa Mheshimiwa Rais, tunaendelea kufanyia kazi na ni imani yetu kwa kuwa shilingi bilioni 100 ulioitoa kama ruzuku kwenye bei ya mafuta ya kusafirishia, bei ya dizeli na bei ya petroli umeishusha Mheshimiwa Rais. Tuna imani kubwa hata bei ya bidhaa nyingine zitashuka kwa sababu bei, gharama ya usafirishaji itakuwa nayo imeshuka. Ndugu wananchi, ni waombe uvumilivu kidogo. Tunafahamu huko duniani hapako sawasawa, bei ya mafuta iko juu ndiyo inayotutesa, lakini kwa kuwa mama anatupenda sana ameweza kutoa ruzuku na sasa bei ya bidhaa imeanza kushuka. Samia Suluhu Hassan oye! Wewe Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia kupitia maelekezo yako tutaendelea kukaa na wazalishaji na bei ya vifaa vya ujenzi itaendelea kushuka. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Sasa haiwi vyema kufika hapa kwa wananchi mbunge asisalimie. Nilimzuia asiseme niwasikie nyie, lakini sasa mbunge kasalimie tumalize kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwanza niseme ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza mbele yako na wananchi hawa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikusubiri sana, na mimi nimekuwa nikiomba sana mbele ya Mwenyezi Mungu rais wetu ufike, na leo tunamshukuru Mungu umefika salama. Wana Makete, Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo umetufanyia kama wananchi. Bahati nilionayo ni kwamba kwenye kampeni ulifika wakati unaomba kura, ukatuombea kura, na mimi kama mbunge tulikuwa na kata 7 ziko upinzani, lakini kwa ujio wako zote 7 zirudi CCM mama. Lakini toka umeondoka kuna mambo mengi ambayo umetufanyia wananchi wa wilaya ya Makete ambao tumekuwa tukiomba kwako Mheshimiwa Rais na umekuwa ukitupatia. Mimi kama mbunge wa jimbo nina takwimu ambazo za vitu ambao Mheshimiwa Rais umetufanyia wananchi wa Makete. Tulikuja kwako tukaomba hospitali ya wilaya, umetupatia shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali mpya ya wilaya.
ambapo kwa mwaka huu umetuingizia milioni 900. Mheshimiwa Rais, pale ng'ambo kwenye lile jengo la kijani ndio makao makuu ya wilaya. Tulikuja tukakuomba kwamba tubadilishe majengo yetu yamechoka. Mheshimiwa Rais, mwaka huu umetuingizia bilioni 1 kwa ajili ya kujenga makao makuu mapya ya wilaya. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, wakati mimi naingia kwa nafasi ya ubunge, tulikuja tukaomba kwa ajili ya vituo vya afya. Ndani ya wilaya ya Makete umetupatia bilioni 1.5 kwa ajili ya vituo vitatu vya afya na vimejengwa tayari. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo ambapo tuna bwawa ambalo naenda kuanza kulijenga, bwawa la Lumakalia, mradi unaogharimu trilioni 1.4, na Mheshimiwa Rais umetutengea bilioni 8 kuanza kujenga bwawa kwa ajili ya wilaya ya Makete na kwa ajili ya Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini kwenye sekta ya umeme tulikuwa na vijiji 37 havina umeme. Ninavyozungumza leo mkandarasi yuko site na wananchi ni mashahidi, anaendelea na kazi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kuna mambo mengi uliyoyafanya. Tuna Makete Boys Sekondari umetupatia milioni 600 na wananchi wameona sekondari imejengwa imekamilika. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais umetuingizia milioni 600 zingine kwa ajili ya sekondari Bulongwa. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya wananchi hawa, mimi kama mbunge wao ninatembea kifua mbele. Naamini kabisa hata 2025 Mheshimiwa Rais mitano tena na kuhusu, kwa sababu kazi unayoifanya ni kubwa sana kwa ajili ya wananchi wa Makete. Miradi ni mingi sana. Jengo la dharura hospitali zaidi ya milioni 300 umetupatia, ambalo limeshajengwa limekamilika. Mheshimiwa Rais, kubwa ambalo mimi kwa niaba ya wananchi hawa ninakuomba na ninaweza nikapiga magoti ningekuwa nimepata nafasi Mheshimiwa Rais, ni barabara kwenda Mbeya ambayo mmetuahidi ianze kujengwa Mheshimiwa Rais. Huo ni msiba wetu mkubwa kwa niaba ya wananchi hawa. Ukitutobolea barabara kwenda Mbeya kwa rami, Mheshimiwa Rais, sisi wana Makete hatuna changamoto zingine nyingi. Tunaamini Mheshimiwa Rais, barabara hii imegeuza. Tulikuwa tunasafiri kwa muda wa siku 4 kwenda Njombe, lakini leo tunasafiri kwa muda lisali moja, saa 1:30. Hii ni kazi yako Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru mno, tunakushukuru sana. Kwenye barabara hii Mheshimiwa Rais, kilichobaki ni changamoto ya mataa barabarani. Kama unavyoona hapa giza inakuwa totoro sana usiku. Tunaomba mataa barabara kwa ajili ya barabara hii hapa Makete mjini na Tandala ambako barabara hii imepita Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Rais, tuna hifadhi ile pale ya Kitulo, hifadhi ya maua. Lakini kuna migogoro ambayo tuko nayo kati ya hifadhi na wananchi wetu hawa, kwa sababu uwekaji wa beacon haukushirikisha wananchi hawa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto la mvutano kati ya watu wa TANAPA na wananchi hao wilaya ya Makete. Mgogoro huu nimeongea ndani ya Bunge, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais kwamba tayari kuna hatua nadhani waziri anaenda kuzichukua kwa ajili ya mgogoro huu. Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema, lakini mimi niseme jambo moja tu kwamba barabara ya kwenda Mbeya ndio ajenda ya wananchi hawa hapa. Barabara ya kwenda Mbeya ndio ajenda ya wilaya yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu mwezi wa 9 umetuahidi mkandarasi anafika. Mungu akubariki sana mama, tunakupenda sana na Makete. Asante sana.
Haya, kabla hujashuka, kabla hujateremka Mheshimiwa Mbunge, swala la mataa ya barabarani huwa napenda tuchange.
Ndio.
Napenda tuchange.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ukikubali tuchange, mataa yatakuja haraka haraka.
Ndio.
Kawaida yetu tunaweka kilomita 2 za mataa ya barabarani.
Ndio.
Kilomita 1 nachukua serikali, kilomita 1 ichukuliwe na halmashauri na watu wa Makete.
Ndio.
Kama hilo linakubalika, basi waziri yuko hapa na nataka kumpa maelekezo kwamba akanitafutie milioni 100 ya kilomita 1 ya taa za barabarani.
Tumekubali Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kilomita 1 mtaitoa wenyewe wana Makete.
Tuko tayari Mheshimiwa Rais.
Mtakachofanya kuchanga, kufanyaje, mtoe kilomita 1 na mimi serikali nitatoa kilomita 1.
Tunashukuru sana.
Mataa ya barabarani kwenye mji wa Makete yatakuwepo. Asanteni sana, lakini pia unaweza kuteremka. Na waziri wa utalii ajibu lile la Kitulo. Karibu sana.
Nyema mapembelo.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru. Chini ya uongozi wako, swala la changamoto na migogoro kati ya maeneo ya hifadhi na vijiji umelitolea maelekezo. Kwanza tunayo kamati maalum ya mawaziri 7 ambao wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali, mawaziri takriban 8, na kuangalia hizo changamoto. Kwa hiyo kwanza zoezi hilo linaendelea, na maeneo mengi ambako tunapita tunashirikisha mkoa na wilaya na kutolea maelekezo. Mheshimiwa Rais wetu ametuelekeza baadhi ya maeneo tuangalie kule inakowezekana kuachia aidha ni wananchi au hifadhi kuwamegea ili kumaliza migogoro, tuangalie inawezekana vipi na jambo hilo lifanyike. Kwa hiyo eneo la Kitulo, hifadhi ya Kitulo, ni kweli kuna changamoto ya mgogoro huo, kwamba wananchi wanasema mpaka unapita eneo hii na wataalamu wanasema mpaka unapita eneo hili. Hivyo Mheshimiwa Rais, kama ulivyotuelekeza, timu yetu ikiwa ni pamoja na wataalamu wa kutoka TANAPA itapita mara moja mara tu baada ya ziara hii ya Mheshimiwa, ili tukaonyesha. Na safari hii tutaomba tuwe na wanavijiji pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na ya mkoa, ili tutakapokubaliana kwamba eneo hili ndio ambako kuna mpaka, basi tumalize jambo hili moja kwa moja. Hapo vipi? Makete oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza tumalize migogoro, na pale ambapo kuna uwezekano wa kuachia wananchi wamegewe eneo lao, tuwekeane alama kieleweke. Kwa hiyo hilo jambo tutakwenda kulifanya haraka sana, kuonyeshana zile codes zinakopita kwamba hapa ni hifadhi na hapa ni eneo la wananchi, na tutafanya kwa kuwashirikisha. Ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tusifanye peke yetu wataalamu, tuwashirikishe wananchi. Kwa hiyo wana Kitulo, tarafa nzima kule Matamba, mjiandae. Kuanzia wiki ijayo timu itakuja hapo kwa kuwashirikisha, tuwe pamwinga. Tuite mwalimu mwalimu sana. Asante.
Haya, asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie na niwaage, lakini nawaaga na mambo mawili. Moja, watu wa halmashauri, kuna mwenyekiti wa halmashauri? Upo mwenyekiti wa halmashauri? Nadhani kutakuwa kuna madiwani. Dedi yuko wapi wa halmashauri? Yuko hapa. Haya, sogeni hapa, kaeni na mbunge hapa. Nimesema mataa ya barabarani tuchange, sawa? Sitaki mbuguzi wananchi wangu, wasibugudhiwe, wachange kwa nafasi zao, sio kokokoko. Rais kasema changeni, usipochanga sweka ndani. Sitaki usiwabugudhi wananchi wangu. Tafuteni hela, changisheni kwa njia za kistaarabu. Na mkuu wa mkoa yuko hapa ananisikia, DC yuko hapa, DC yuko hapa. Changisheni kistaarabu. Wananchi wametaka taa, wamekubali tuchange. Serikali 100 na wenyewe 100. Lakini najua halmashauri mna fedha za maendeleo. Megeni huko, angalieni mmepata ngapi huko. Kitakachobaki mzitafute kwa njia nyingine. Ni mzigo wenu halmashauri, mko hapa kwa ajili ya wananchi. Sawa? Haya. La pili, wananchi, sensa. Tarehe 23 ni sensa, tunaomba wote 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 tukahesabiwe. Kwa nini nasema tukahesabiwe? Mara nyingi mnalalamika huduma tunazoleta ni chache, hazitoshi. Lakini huduma zile tunaleta kwa mahesabu tulionayo ndani ya vitabu vya serikali. Njombe kuna watu kadhaa. Kwa tunapopanga mipango ya serikali, tunapanga kwa idadi tulionayo. Lakini tunajua mahesabu yale yalichukuliwa miaka 10 nyuma na tukafanya makisio Njombe itakuwa kwa kiasi hiki. Lakini mwaka huu tumeamua kuhesabu na kujuana hesabu idadi halisi ya watu waliokuwepo. Kwa hiyo ukijificha wewe na familia hukuhesabiwa, ina maana Fungu lenu katika maendeleo tunayoyapanga Njombe au Makete yanakuwa wewe humo, na ukienda kutumia huduma unatumia huduma ya mwenzio aliyohesabiwa, na kwa maana hiyo inakuwa haitoshi. Ili itoshe, tokeni wote mkahesabiwe. Tutaleta madawa kwa idadi ya watu hao, tutaleta walimu kwa idadi ya wanafunzi waliopo, tutaleta kila kitu kwa idadi ya watu waliopo. Naomba sana mkahesabiwe. Jitokezeni, hamasisheni watu wote, familia zote zikahesabiwe. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Haya, sasa naomba niwaage. Mungu awabariki, nasi mtuombee safari njema.